Bwana Yesu asifiwe. Hello, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Mwaka wa 2025, mwaka wa baraka huyu. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni mwaka mzuri. Haya ambayo unaona unayapitia katika huu mwezi wa kwanza. Na by the way, watu wa Mungu, mwezi huu uko karibu kuisha, uko karibu kumalizika. Nataka mambo ambaye ni mangumu tunayapitia, nataka tuyaache katika mwezi huyu, tumuite Mungu azidi kutenda, azidi kutukuzwa ndani ya maisha yetu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Eunice Mutheu ama Madamu Eunice. Mi nimeokoka. Bwana Yesu ni mkombozi wa maisha yangu na mshukuru, na maisha yangu ni Bwana anayeyalinda. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niko katika mikononi mwa Jehova, na hata pia ninakushukuru wewe kwa sababu uko katika mikononi ya Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Niko mzima na ninataka twende tukasome neno na ninajua Mungu atatubariki. Mungu akubariki sana ukiwa mahali popote pale, kwa nyumba yako, kazini kwako, mahali popote ulipo, mtu wa Mungu, naomba Mungu akakubariki sana. Na wale watu ambaye wamekuwa pamoja na mimi, Mungu awabariki. Na shida ambaye umeipitia mwezi huyu, mimi natangaza yambaki katika huo mwezi, maana huu mwezi ukipita hatutauona tena. Bwana Yesu asifiwe. Huu mwezi wa kwanza ukipita, umepita, hatutauona tena. Sasa ninaomba kwa jina la Yesu, zile shida ambazo zimetusonga sisi na madeni imetusonga, hayo yote yapite na mwezi huyu. Mwezi huu wa kwanza ukienda kuisha, hizo shida ambazo tumekuwa nazo sipite hivyo tu, kwa jina la Yesu Kristo. Mafansi, ninawashukuru Mungu sana. Mungu awabariki na Mungu awaongezee masiku zaidi kwa jina la Yesu Kristo. Siku sisiwe ngumu kwako, mbali siwe nyepesi. Maisha yako yasiwe mangumu, maisha yako yawe mepesi. Wewe umekuja na ukaona ni vyema ukasubscribe na ukashare. Mungu akubariki sana, kwa sababu wakati ambapo umeshare video hii kwa wenzako, unajua umeihubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana. Kuna watu ambaye wameniahidi vitu kadhaa. Kuna watu ambaye wameniahidi kamera, na wote wacha niseme ni mafans. Kuna watu ambaye wameniahidi mic. Kuna ile mic ndogo ambaye naweza nikaiweka hapa, na kuna ile ambaye naweza nikaishika na mkono. Mungu awabariki sana. Kuna wale ambaye wameniahidi stand. Mungu awabariki sana, maana ni Mungu aliyeingia ndani ya mioyo yao na wakanena haya, sio mimi. Mbali naomba Mungu Baba akawabariki. Mungu aliyombariki Abraham awabariki. Mungu aliyokuwa anazungumza na Musa katika mlima, huyo Mungu akutembelee kwako.
Kwa jina la Yesu Kristo. Mahitaji ya moyo wako isiwe ngumu kutimia, iwe rahisi. Nimekutabiria kwa jina la Yesu. Na Mungu akiwa amebariki kinywa changu, nimekutabiria mahitaji yako yasiwe mangumu kutimia, yawe rahisi. Maana Mungu tunayemwabudu ni Mungu wa roho na kweli. Akikuahidi, amekuahidi. Huu mwaka ni mwaka wa baraka. Huu mwaka ni mwaka wa ushindi. Mi nataka shida ambazo unapitia saa hii, anza kuzikataa. Tukienda kuingia katika mwezi wa pili, nataka uingie na pesa, nataka uingie na kile kitu ambacho unachohitaji. Anza kujitabiria, na ninajua Mungu anakupenda. Mungu anakupenda. Tuombe kwa sababu ya neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mimi mtumishi wako Bwana, nimekuja kwako Baba. Nimetubu dhambi na makosa yangu. Naomba Bwana ukanisamehe yote nimetenda kinyume na Roho wako Mtakatifu. Mimi ni mwanadamu, naweza kuwa nimekukosea nikijua na mengine sikujua. Nisamehe yote. Nisamehe, nisamehe yote Baba. Nisamehe, nitakase, nioshe kwa damu takatifu iliyomwagika msalabani, o Jehova. Baba, naamurisha malaika wa neno washuke hapa. Naamurisha Roho Mtakatifu Mfalme, ili neno nalisoma kwa sababu ya watoto wako wanaonitazama. Baba, naomba ukawabariki wote. Baba, naomba ukaonekane na ukatende, e Bwana, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Sisi wote tuseme amina. Na Mungu awabariki sana. Uko hapo kwa nyumba yako, Mungu akubariki. Kuna watu hawalalangi, kuna watu waliniambia, hata wengine wananiandikia message wakiniambia usiku ndiye wanapata nafasi na ndio wanaingia kwa TV zao, kwa simu zao na kuanza kunisikiliza. Na kupitia kwa hayo, kuna wale watu ambaye wamebarikiwa. Na kama wewe umekuwa ukinisikiliza au umekuwa ukinitazama na umebaki pale pale, mimi naomba na inakusihi sana, fuatilia my prayer na Mungu atakubariki. Mimi naamini kabisa ukifuatilia video zangu na maombi yangu, najua utabarikiwa. Najua kuna kitu kitachange kwako. Najua kuna mambo itabadilika kwako. Hata kama hauna imani, mimi nina imani. Mimi hapa niko na imani. Najua wewe unanisikiliza. Unisikilize leo, unisikilize kesho na uendelee kunisikiliza. Ninajua kuna mambo ambaye itatendeka kwako. Mtu wa Mungu, Mungu anakupenda. Na ndiyo maana usiku huu nimenyimwa usingizi ili niweze kusemezana na wewe, ili niweze kuongea na wewe. Kuna mtu ambaye anapata nguvu. Kuna mtu ambaye hata hajawahi enda kanisani. Kuna mtu ambaye hajui kwenda kwa kanisa ni nini, lakini anaponisikiliza, anapoandamana na mimi, kuna mambo itabadilika. Kuna mambo itabadilika. Ninakuombea hapo ulipo, upate malaika wa ndoto, ufunguliwe, upate kipawa cha ndoto.
Nataka ukuwe unaona ndoto, uone mambo ambaye yapo yanaendelea hata ndani ya nyumba yako, uone mambo ambaye inayoendelea katika kaunti yako. Mungu afufue nyota zako za maono. Mungu afufue nyota zako za maono. Naomba na msihi Jehova, Mungu afufue nyota zako za maono kwa jina la Yesu Kristo. Ubarikiwe sana. Mungu akutendee kuliko jana. Mungu akupende kuliko jana. Mtu wa Mungu. Nataka tuende tukasome katika kitabu ya Warumi chapter 5 verse 8. Mungu, naomba kupitia ile neno lako ukabariki mtu hapa. Mi nilikwambia kama hauna Bible, tafuta pesa ununue Bible. Bible ni kitu ya maana sana kwa nyumba yako. Kama hauna, angalia vile ambapo utapata Bible kwa simu yako, na ninajua Mungu atakubariki. Rafiki yangu, wacha nikuambie, ukiwa unasoma neno na kuomba, hata kama utaomba maombi machache, ninajua kuna mambo ambaye yanaondolewa kwako na ninajua kuna mambo ambaye inaletwa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Si unajua hata nyumba yako asubuhi kabla utengeneze viti, unapongoja wageni au ngojeangi wageni waingie nyumba ikiwa inakaa fokodhari, lazima ufangie hiyo nyumba, uoshe, upanguze meza, upanguze kabati, ndio mgeni aweze kuingia. Hivyo hivyo ndivyo na mimi ninavyokuambia, adui yako anapoenda kukupangia jambo haitakufikia. Why? Kwa sababu unasoma neno na unaomba. Hata kama utasoma tu mstari moja. Mi najua kipindi ambacho tunaomba kuna mambo ambaye Baba anatuepusha nayo, si hatuwezi jua, lakini Mungu akikufungua macho ya ndani ndiye utaona vile Mungu anavyookoa maisha yako na nyumba yako. Kama ni mabaya yatakuwa yanapitia huko, na wema unapitishwa karibu na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana na Mungu pia apokee sifa. Bwana, tumekubariki ukiwa umeketi katika kiti chako cha enzi. Tumekubariki pamoja na hawa watoto wako wanaonitazama. Tumekubariki Bwana, pokea sifa za moyo wetu. Tumekusalimia he Yesu, pokea salamu zetu pamoja na wenzangu mahalini hapa. Amen. Nitaenda kusoma Warumi chapter 5 verse 8. Inasema hivi: basi Mungu aonyesha upendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nisome tena mstari wa 9. Basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake tutaokolewa na ghadhabu. Sorry, wacha nirudie huo Huo mstari tena. Basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake, tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye. Kwa maana ikiwa tulipokuwa adui tulipatiswa na Mungu kwa mauti ya mwana wake, zaidi sana baada ya kupatiswa tutaokolewa katika uzima wake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatuzungumzia jinsi ambapo anavyotupenda. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu ya Warumi chapter 5 verse 8 inasema, mbali Mungu aonyesha upendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Wacha niseme saa hii, unaweza kuwa hapo ulipo, wewe ni mwenye dhambi. Kuna watu ambaye wajaokoka. Hata mimi saa hii mi nimeokoka, na kila wakati ninapenda kuomba ombi ya toba. Bwana Yesu asifiwe. Si kumaanisha tumeokoka hatuwezi tukapata dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu ya Warumi inasema Mungu alionyesha upendo wake kwetu sisi hata wakati ambapo tulikuwa wenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mwenye dhambi ni adui ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye dhambi ni adui wa Kristo. Si kumaanisha hata kama umeokoka wewe si mwenye dhambi. Bwana anatuambia hata kama ndiyo tumeokoka, Bwana Yesu asifiwe, lakini kuna wakati ambapo tunapomudhihaki Mwenyezi Mungu. Nataka kukuelezea kitu mahalini hapa. Mwenye dhambi si yule mtu ambaye hajaokoka. Haleluya! Mwenye dhambi ni mtu ambaye pia ameokoka na mwenye hajaokoka. Hapa kuna mtu ataniuliza kama mwenye ameokoka bado ni mwenye dhambi na mwenye hajaokoka bado ni mwenye dhambi, basi kuna tofauti gani hapa? Bwana Yesu asifiwe. Mi nakwambia kuna tofauti hapa. Kuna watu ambaye wameokoka lakini wamemzoea Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ona kwa kanisa mchungaji wako hufai kumzoea sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukizoea mchungaji wako sana, umemzoea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukimzoea bishop wako, hautaleta tithe kwa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Ukimzoea bishop wako pale kwa church, hapo tu mahali unaendanga, utakuja upate kuna mambo utaenda utafanya pale nje ukitoka kwa church. Ukiwa kwa church wewe ni mzuri sana, lakini ukitoka pale nje kuna mambo ambaye unafanya, mambo ambaye ni ya kumudhihaki Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ameokoka na anamuasi Mwenyezi Mungu. Kuna mtu mwingine hajaokoka. Unajua, tumekuwa tukiona wale watu ambaye wajaokoka ati hao ndiye ambaye ni wenye dhambi. Hapana, wacha sasa nikutoe hapo. Haleluya. Nataka kukuambia hivi, hata huyo pasta kuna mambo ambaye anaweza fanya ikawa dhambi mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata hao watu ambaye mnaimba kwaya na wao, haleluya, hapo bado kuna vile ambapo mnaweza kumzoea Mungu, kwa sababu unajua nikitoka hapa church na niende nifanye dhambi zangu na huko bado nirudi nipige magoti, nitasamehewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mbeta wewe unajua ili unalolifanya ni mbaya. Yule mtu ambaye ako pale nje ya kanisa ajui wokovu ni nini, lakini munamuita ni mwenye dhambi kwa sababu haendangi kwa kanisa, kwa sababu anakunywa, kwa sababu anafanya mambo, na moyo wake anasema mi nafanya haya kwa sababu mi siendangi church. Kwenda church si kumaanisha umeenda kutubu. Haleluya. Hata kutubu unaweza kaa na kutubu na kuomba ombi ya toba kila wakati, ili Mungu awe upande wako. Haleluya. Mimi nimekuja kukuambia baba, bado hata kama unaendelea kufanya dhambi zako, hata kama unaendelea kufanya mambo, haleluya, Mungu anazidi kukuonyesha upendo. Haleluya. Bado Bwana hana upendo na wewe. Naomba Mungu hapo ulipo, jiombee ombi ya toba. Siongei kwa yule mtu ambaye anajiita ameokoka, naongea kwa watu wote. Wewe uko hapo uendangi kwa kanisa, unasema kwa moyo wako hujaokoka, naongea na wewe. Wewe uko hapo unaendanga kwa kanisa na unasema umeokoka, umemzoea bishop, umezoea apostle kiasi ya kwamba kwa sababu ushamzoea huoni haja ya kutoa tithe, huoni haja ya kutoa 500. Si ati hauna, unazo. Unaingia pale unatafuta change kwa sababu ushazoeana na apostle, mkacheka ukaona huyu si apostle tena. Lakini wakati ulipoingia katika mlango wa kanisa ulimuheshimu, na mahali pale ndipo ulianza kubarikiwa. Lakini wakati ule ulipoingia na ukamzoea, unajua ukizoea mtu huwezi ukamwongopa. Unajua mtoto wako akikuzoea huwezi ukamwambia kitu, lakini akikuongopa, hata akifanya chochote kile, hatakuwa anastuka kwa moyo, kwa sababu ataenda kumwambia nini mamake, ataenda kumwambia nini babake. Wakati ulipoingia kwa kanisa ulikuwa unamuongopa aposto, ulikuwa unamuongopa mchungaji wako. Hata mkiimba kwaya, hata ukiosha kwa kanisa, ulikuwa unaongopa. Lakini wakati ulipoingia ukakaribiana naye, ukamzoea. Haleluya! Ni wewe naongea na wewe, sio mwingine. Hapo ndipo baraka zilikuja zikapungua. Ukakuta yule malaika ambaye ako kwa yule aposto, wakati anaachilia baraka hasiwezi zikakufikia kwa sababu ushamzoea. Haleluya! Saa hii mi nakuambia hapa, mtu ambaye naweza kumbariki hapa na haya maombi, maana unaona hapo nimeandika Eunice Mutheu prayers, Channel TV. Si wote ambaye wanaweza wakabarikiwa na haya maombi. Kuna watu ambaye wananidharau tu, huyu huyu na tunamjua huyu, maombi gani haya eh? Sasa huyo mtu amenizoea. Kuna mtu ambaye ni mwingine pia, tunaweza kuwa tunaenda kuabudu pamoja, ashanizoea huyo mtu. Utapata ni ngumu neema hii yangu ikamubariki. Haleluya! Angalia wakati ulipoingia kwa kanisa pale kwa unduma, aposto, ulipata baraka kutoka kwa unduma yake. Haleluya! Na kutoa ulikuwa unatoa vizuri, hata ukatoa kwa kutoa vizuri, simaanishi unatoa zile mingi, unatoa maelfu ya mamia. Haleluya! Lakini kutoa vizuri na maanisha hata kama ni pesa kidogo, lakini imetoka katika moyo wako mmoja. Haleluya! But wakati ulipomzoea, hata hiyo matoleo ilienda mbali na wewe, na hapo hapo ndipo baraka zako kutoka pale kwa madhabahu yalianza kukupungukia. Na unaweza ona mwingine ameingia pale kwa heshima kuu na ameomba Mungu sana apate kibali. Ameomba Mungu akamwambia Mungu, Mungu nisaidie nikiingia kwa hii church niweze kubarikiwa. Lakini anapoingia pale atabarikiwa. Wewe uko tu hapo, utabaki tu hapo. Why? Ushazoea madhabahu. Haleluya! Ushazoea madhabahu. Bwana anasema bado anakupenda kwa yeyote unafanya, kwao mazoea ambayo unafanya, pandirika. Kama unataka madhabahu yako yarudishe upendo wako wa kukubariki, wacha baba, kaa hapa kwa kiti. Usilie. Sio ni mtoto mzuri? Usilie mtoto yangu. Kaa hapo. Bibi, kaa hapo mtoto yangu. Kaa hapo tuombe, si ndio? Si mimi nitaomba na wewe? Taomba na wewe. Usilie. Shika. Shika uangalie cartoon. Si ndio? Eh? Nataka TV. Aya, wacha kwanza. Si ni katuni hapa. Nyamaza tuombe, si ndio baba? Mnisamee kwa sababu najua mtoto ameamuka, so ni lazima nisumbue hapa na hapa. Kama uko kwa kanisa na umeleta mazoea sana mbele ya pasta wako, kama unataka yale madhabahu ya kuwe baraka kwako, toa mazoea, kaa mbali na aposto ili heshima indumu. Haleluya. Mimi ninajua kuna mahali naweza enda na nibarikiwe na nipate kibali, lakini kama itafika mahali nilete mazoea, ukute ile kuongopa sina. Unajua kuna vile ambapo naweza kuwa uko na kauoga fulani. Haleluya. Na ukiwa na hako kauoga, hapo pale patakuwa na heshima. Haleluya. Utamuheshimu hata mtu wa Mungu. Hata ukipata watu wakimuongelelea, hautakaa kwenye kile kikao, mbali utakasirika, utawaonya, na kama utaona kuwaonya ni ngumu, utanjamu na uondoke tu, kwa sababu ile maneno pale hainibariki. Kazi yao ni kumsengenya mtu wa Mungu. Kazi yao ni kumsengenya mtu wa Mungu. Utaenda kukaa pale, ni nini utafaidika nayo pale isipokuwa tu laana, isipokuwa tu maovu? Huwezi panda maovu upate mazuri. Ukipanda mambaya utapata mambaya.
Baba, sawa sawa baba, nitakuwekea maziwa. Kaa hapo tumalize kuomba. Kaa hapo sawa. Lala lala hapo kidogo. Kaa hapo. Tulia tulia. Tulia tulia tulia. Sawa. Mungu akubariki sana. Mungu anazidi kutuonyesha upendo, maana anasema alituokoa kutokana na mauti, alimtoa mwanaye wake wa kipekee akakufa. Haleluya! Kukuonyesha upendo tu. Mungu alikuwa nia yake akuonyeshe upendo, jinsi ambapo anavyokupenda. Mungu awabariki sana. Na kuambia bado Mungu anakupenda hata kama uko kwa kanisa unafanya maovu. Kuna mambo ambayo unafanya ambao haimpendezi Mungu na unajua hii ni dhambi. Naomba upate neema, upate kupandilika, na ninajua Mungu atatenda kwa jina la Yesu Kristo. Ninajua Mungu kuna mambo ambaye atatenda kwako, maana anasema hapa, hajasema wewe mwenye dhambi sikutaki. Hapana, hata Yesu mwenyewe alikuja huku duniani kwa sababu ya wenye dhambi. Hapa kwa kiti toto yangu. Usilie toto, usilie, ngojea. Bwana mwenyewe alikuja duniani kwa sababu ya wenye dhambi. Kuna mtu ako kwa kanisa na anamkosea Mungu sana, zile vituko zenye anafanya. Kuna mwingine ako hapa nje hata hajaokoka na endangi kanisa, lakini ukimfuatilia matendo yake ni njema. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa watu tukiingia kwa kanisa ndio tuko wazuri, tukitoka tunafanya vituko na virakasi. I wish kama Mungu anaweza akakualika mbele ya watu, kama Mungu anaweza akakualika, kama Mungu anaweza akakutengenezea TV na akakuwekea hapo, uone wale watu ambaye unayewaamini au ndio wanayemwasi Mungu, uone wale watu ambaye wako hapa nje au ndio hawakosi, lakini sisi tunasema hao wako nje, hao ndio wenye dhambi. Aha. Mi nakwambia Mungu anasema ako na upendo na wewe, hata kama unafanya hayo yote, hata kama unafanya nini, hata kama ni mambo magani unafanya. Bwana Yesu asifiwe. Kufanya dhambi ni aina mingi sana. Kukuwa na kiburi mbele za watu, kujiinua sana mbele za watu. Kunaweza kuwa kuko na mkutano pahali, alafu badala uende pale na unyenyekee, wewe ni mtu uko na kiburi, bado hiyo ni dhambi. Haleluya. Unaweza kuwa uko kwa ndoa, wewe mwanaume, wewe mwanamke, na bado kuna watu wanakutaka pale nje. Lazima watutake, lakini si lazima ukumbali. Haleluya! Kwa sababu kitu ingine, Mungu akimaliza kukupaka mafuta na Mungu akupatie kibali, kumbuka hiyo mafuta tu ndio itakupa baraka, na hiyo mafuta tu ndio itakupeleka kwenye dhambi, uende ukamwasi Mwenyezi Mungu. Haleluya! Ni wewe mwenyewe ukatae. Mwambie Mungu akupee Roho Mtakatifu, mwambie Mungu akurekebishe utoke kwenye hiyo mambo ambayo unafanya. Wewe ndiye unajua unafanya mambo magani. Kuna mtu ambaye unakuta ako kwa kanisa, ako na anointing na ako na mafuta ya nguruwe. Hizo vitu haziwezi endanisha, na pasta wako hajui. Kuna mtu mwingine unakuta anaamini Mungu, lakini nguruwe mafuta ya nguruwe ako nayo. Wacha nikuambie kitu, mtu wa Mungu, mimi sijawahi ona faida ya kutumia nguruwe. Nguruwe inafanya kazi kwa wale watu ambaye hawamjui Mungu, lakini wale watu ambaye wanaomjua Mungu hawawezi tumia mafuta ya nguruwe. Sisi badala tutumie mafuta ya nguruwe, wacha tutumie damu ya Yesu.
Na ishara ingine, hata kutumia maji ya chumvi na kuiombea na kuamini na uikunywe, inafanya kazi kuliko hiyo mafuta ya nguruwe. Haleluya! Kuna mambo ambaye wewe mwenyewe unajua unafanya, uko kwa kanisa na labda umeangalia ukaona aposto wako ama pasta wako mchungaji hatajua. Labda umeangalia akaona pasta hatajua, hata nikienda huku hatajua. Unakuja unadanganywa na mwenzako, unapelekwa kwa mganga. Mganga hawezi akakusaidia na kitu. Mganga mwenyewe anayemfanya aishi ni Mungu. Unawezaje kwenda kwa mganga? Mganga mwenyewe ni mfanyikazi wa shetani, sawa? Kama vile wewe uko mfanyikazi wa Mungu na yeye ni mfanyikazi wa shetani. Sasa wewe unaacha mbosi wako ambao ni Mungu, unaenda kwa mbosi, unaenda kwa mbosi wa shetani. Si unaona hiyo mambo iendanishi? Simama na njia hii moja, na inajua Mungu atatenda. Mganga hawezi akakusaidia, maana maandiko inasema anayemtegemea mwanadamu amelaaniwa. Je, wewe kuna mtu unategemea apandilishe maisha yako? Unaenda pale kwa kanisa kwa sababu ya mtu fulani, na ukifaidika kumpata uondoke. Umeenda pale kwa kanisa kwa sababu fulani? Hapana. Ebu enda pale kwa kanisa kwa sababu ya huyu Mungu peke yake. Ania yako kwa mawazo yako, enda kwa kanisa kwa sababu ya huyu Mungu peke yake. Kama ni mjumbe utakuja kupata pale, basi itakuwa ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. We mwenyewe unaweza kwenda pale kwa kanisa uombe Mungu wako, upate pawa, upate nguvu ndani ya Kristo, na utoke hapa nje upate dada ambaye amefungwa na madhambi na nini huku nje, na umuhubirie, na kupitia kwako apate ukombozi, na kupitia kwako tu katika ukombozi akuje kukua mjumba wako, na utakuja upate lile mbegu ambalo umelipanda pale, umelingharamia. Sie tunaenda pale kwa kanisa, unapata dada mzuri anaimba kwaya, unasema huyu nimemchukua. Unaenda pale unapata kijana mzuri anaimba kwaya, unafikiria ameonekana na watu wangapi kote kwenye amekuwa akiimba. Toka hapa nje, umbiri neno. Pata dada ambaye hamjui Mungu, muongereshe, muongereshe, muumbirie neno. Katika kwa hao wenye unaumbiri, ilo ni gharama unafanya. Mungu atakuja kuchomoa mmoja, Mungu akupe. Haleluya. Kwa hayo ambaye unafanya, Mungu anakuambia anakupenda ukiwa hivyo ulivyo. Nakwambia Mungu anakupenda. Hakuna mahali anasema alikuja kwa sababu ya wenye haki, hapana, ama kwa wenye hawana makosa. Nakwambia hata mapasta wanakosa. Hata mimi hapa ninaomba, hata naongea haya, najua kuna mahali tu nimemkosea Mungu, na kila mara naomba Roho Mtakatifu. Kuna wakati ambapo utaenda kufanya jambo ambao si mzuri, usikie roho yako inakataa. Unajua si roho yako inakataa, ni Roho Mtakatifu ako ndani yako, na ndiyo amekufunga. Haleluya! Kuja na hizo dhambi zako, kuja hivyo tu venye ulivyo. Mungu anakupenda. Mungu anakupenda hivyo ulivyo. Mi nakuambia kwa jina la Yesu Kristo, mwanaye alifanyika maiti ili sisi tupate kukombolewa. Mungu Baba alingharamia maisha yetu ili tuweze kujikumbalia tutoke kwenye dhambi. Upendo wake unazidi kwetu, upendo wake unazidi, unazidi. Mungu anazidi kukupenda, na ndio maana hujakufa katika dhambi. Haleluya! Amekuhifadhi kuwa hai ili ukuje tu ukiwa hivyo, maana ukikuja na dhambi zako, ukikuja na vituko na virakazi zako zenye unafanya, Mungu atakutoa hiyo mambo yote ambaye umekuwa ukifanya, ili naye aweke Roho Mtakatifu kwako, aendelee kutumika kwako wewe, kwa jina la Yesu. Hakukuja kwa wale ambaye wanaojiona ni watakatifu, ni wanzuri, hawamkoseangi. Hapana, anakuja kwako wewe ambaye unajua unamudhihaki Mwenyezi Mungu kwa yale mambo ambayo unafanya. Uko pale kwa kanisa, kuna mambo unafanya, umejificha bishopu wako, aposto wako. Sasa kumbuka, aposto sio Mungu. Aposto ni mtumishi wa Mungu. Aposto ni mtumwa wa Mungu, na ameteuliwa na amewekwa pale kwa sababu yenu nyinyi nyote ambaye mnayeingia katika mlango wa kanisa, kwa sababu hakuna yeyote ule ambaye aliyopata ukombozi pasipo kupitia mikononi ya mchungaji. Hata mimi hapa nimepitia mikononi ya mchungaji. Hata hapa nipo bado niko katika mikononi ya mchungaji. Siwezi nikasema kwa sababu ninajua kuomba, kwa sababu ninajaribu tu kusoma neno kidogo nitoke mbele ya mchungaji wangu. Hapana, bado niko mbele ya mchungaji wangu kwa sababu kuna kitu ninataka nilishwe, kuna neema ambaye ninapata zaidi. Haleluya! Hakuna yeyote ule, hata aposto wako hakuwahi atiamuka hivi akasema namtumikia Mungu kama hakupitia mikononi ya mchungaji. Hata kama ilifika mahali vita zikaingia, ni lazima akuwa alipitia kwa mchungaji fulani. Haleluya! Hakuna mtu mwenye alitoka kwenye mti na akaamuka tu hivi direct akakuwa. Hapana. Wote hata hao mabishop, hata hao mitume wote wenye tunawaona huku kwa runinga, wote wamepitia mikononi ya mchungaji fulani, na ndio wakafika hapo, na ndio wakasamehewa. Haleluya! Usimuongope aposto wako kama hujamuongopa Mungu. Ongopa yeye na uongope Mungu. Haleluya! Maana najua ukimuongopa Mungu hautaleta mazoea kwa bishopu wako, utamuheshimu. Bwana awabariki sana na Bwana awe pamoja nanyi. Ni usiku, hata mimi usingizi umenishika. Ni saa 9 na dakika
Mom. Mom.
Sawa, ngojea kidogo, ngojea kidogo babangu. Ni saa 9 na dakika 4. Ni saa 9, watu wa Mungu, ni saa 9. Mungu abariki wote ambaye wanayoamuka usiku na kuomba. Kumbuka nilikuambia usipende kulala. Hata kama hakuna mtu utaombea, basi amuka uombee hata nyumba yako na uombee watoto wako, na Mungu kuna mambo atafanya kwako. Hata kama hujui kuomba, kuomba tu ni kunena maneno hivi ambapo tu tunanena, nena tu maneno madogo mbele za Mungu na inajua Mungu hatakubariki. Wacha nikwambie, kipindi ambacho umeingia katika maombi, kuna malaika hushuka. Ukimaliza kuomba, huyo malaika anapanda, anarudi. Haleluya! Chochote unafanya kama hivi ambapo tunaongea hapa, tunalisoma hili neno, malaika alikuwa ameshuka, na kwa sababu nimemaliza na nimefunga Bible hivyo, malaika ameenda kwa kazi ile ambayo unafanya, malaika anashuka, mnafanya na yeye, ukimaliza anaenda. Kwa hivyo namaanishaje? Ukiamuka mama, na upige magoti na uombe. Ukiamuka msichana, na uombe, kwa sababu tu ya mahitaji yako. Kuna mambo ambaye inapandirika na kuna malaika ambaye anashuka kwako. Haleluya! Mungu akubariki sana. Wacha niweze kupembeleza mtoto alale. Mungu akubariki. Usubscribe na ushare kwa wengine waweze kujua hata kama ni wenye dhambi bado Baba anawahitaji.
Mungu hajasema mahali hawapendi, hapana. Mungu anawapenda, maana anawataka mkiwa hivyo, ili akawapandirishe na apande dhabihu kwako. Haleluya, hapande dhabihu kwako. Kuja. Mungu anakupenda ukiwa hivyo ulivyo. Mungu awabariki sana.